Naam, kama nilivyokuahidi kuwa nitakuonyesha matukio yote ambayo yanatokea viwanjani mwetu, na siku ya leo katika kiwanjani mwako nimekuletea timu hizi mbili, timu zenye uzito wa nyota 5, nikimaanisha kuwa mchezo wa Rede bado upo na bado unabamba sana hasa katika kipande hiki cha Basihaya. Nisio mwongeaji sana, ungana pamoja nami kwa majina ni Sami Brown kutoka Rede Tanzania, na nyuma ya kamera wanamuita Enoch Ngosha.
Karibu Rede Tanzania.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi kwa leo tutahojiana mawili matatu baadhi ya watu ambao wamekuja katika kiwanja hiki, tuambia kinagobaga namna gani unaonaje mchezo wa Rede na mchezo wa Rede unaendaje hasa katika jamii na kiduniani kote huko. Hivyo basi nikukaribishe na mgeni mpya huyu. Huyu dada ametoka mbali sana, naye atajitambulisha majina yake, atajielezea. Hivyo basi tutaongea naye mawili matatu aweze kutuelezea. Shout out kutoka katika kamera yako, anaitwa Sammy Brown, twende pamoja. Karibu. Sister, habari?
Salama.
Kwa majina naitwa Sammy Brown, ni afisa habari kutoka Rede Tanzania, na siku ya leo naona mmekuja timu kushindana na timu nyingine. Sasa kabla tukiendelea zaidi, unaweza kujitambulisha nani, unatokea wapi?
Naitwa Halima, natokea Kilima Hewa Juu, tawi la Msige.
Ndio. Ndio. Naam, Halima, kwa kuangalia tuna uzoefu wako kwa mchezo wa Rede, unauonaje mchezo wa Rede toka ulivyoanza na mpaka sasa na unavyoendelea?
Mchezo wa Rede kwanza ni mzuri kwa sababu na tu cooperate na watu wengine katika maeneo mbalimbali. Kama sisi tumetokea Kilima Hewa Juu, tumekuja kucheza rede katika huku Basihaya.
Ndio. Siaya.
Kwa hiyo tume gain many things from timu nyingine na tunaenda kujifua zaidi.
Ndio. Safi kabisa. Halima, kwa siku ya leo mmecheza na timu ya jimbo. Kwa namna moja au nyingine mnaonekana mmewaweza na mmeweza kushindana. Nini siri ya mafanikio ya timu yenu nyinyi katika mchezo mzima wa Rede huu? Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio yetu sisi kwanza mazoezi.
Ndio.
Tunajiimarisha sana katika mazoezi.
Ndio.
Tunafanya mazoezi asubuhi, jioni, and we have good coach ambaye anatucoach, tunashukuru kwa hiyo.
Ndio. Safi kabisa. Ukipata sasa nafasi sasa ukutana na mheshimiwa mbunge, utamueleza nini kuhusu azima mchezo wa Rede?
First nitampongeza kwa sababu ametusimamia vizuri sisi kama wanawake.
Ndio. Ndio.
Tumejiunga na wanawake wenzetu katika majimbo tofauti tofauti, tumebadilishana mawazo, tumeweka marafiki, urafiki, yani tumeweza kucooperate vizuri.
Kwa hiyo kitu cha kwanza utamshukuru mheshimiwa mbunge kwa namna hii.
Of course nitamshukuru.
Basi nikushukuru sana, uwe na wakati mwema na mchezo mwema pia.
Asante.
Haya. Naam, kama ulivyomsikia hapo ni Halima kutoka Kilimahewa. Nao wamesafiri kutoka sehemu mbali kabisa hadi kufika hapa. Basi haya, hiyo yote kuonyesha kuwa mchezo wa Rede umefika juu sana. Hivyo basi usisahau kulike na kusubscribe channel yako, andika Rede Tanzania, utakuwa kwanza na umetisha sana. Shout out.
Naitwa Saidi Ahmadi Moyo, ndiyo kocha wa timu ya jimbo.
Ndio. Naam. Siku ya leo timu ya jimbo mlikuwepo na mechi leo. Mechi ilikuwaje na ulionaje mechi ya leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kucheza mechi na tumemaliza kwa salama na amani. Cha pili, leo mechi ilikuwa ni ngumu kama mlivyoona, na timu yangu imejitahidi kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyoijalia, na tumepata upinzani mkubwa sana kwa hii timu iliyokuja leo, kwa sababu tangia timu ya jimbo hii haijawahi kufungwa na timu yoyote ile jimbo zima ila Kawe, lakini hii leo imejitahidi, imepata goli 3 kwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Kwa hiyo wito wako nini kwa timu nyingine ambazo zinajaribu kucheza na ambazo zishacheza na nyinyi zimepokea kipigo cha sio cha kawaida? Kwa hii timu leo unaipongeza nini kwanza timu ya leo inajaribu kucheza na nyinyi?
Mimi leo hii timu naipongeza, pamoja nimeshinda goli 11, lakini naipongeza kwa kufikisha magoli 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naipongeza sana.
Asante sana mheshimiwa. Sasa wito wako kwa timu nyingine ambazo zinafanya mazoezi ya kawaida ambayo inatamani nao kucheza mechi na timu ya jimbo, wito wako ni nini?
Mimi napenda kusema kwamba wajipange.
Ndio.
Wanapokuja kukutana na timu ya jimbo wajipange.
Ndio.
Nafikiri unaona mwenyewe wanafanya mazoezi hapa.
Ndio.
Haya mazoezi tunayofanya hapa sio ya mchezo.
Haya mazoezi tunayafanya sio ya mchezo, na wenyewe wajipange. Wakisema wanakuja kupambana timu ya jimbo wajipange.
Basi asante sana mheshimiwa.
Haya, asante.
Anakutakia wakati mwema.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Onyesha uwezo wa pumzi, uwezo wa kucheza.
Sawa, sawa, mara moja. Kanyaga mstari, weka hapo mpira. Mara ya pili, sawa.
Kapumzike, kapumzike.
Twende nje huko huko tokea.
Kapumzike, acha kuongea. Kapumzike, kimbia.
Hayupo, changamka, hayupo. Sio kazi yako kuokota mpira, angalia mrushaji mpira. Umesikia dada? Wewe. Angalia mpira anarusha mpira, shangaa kukuta mpira.
Cheze. Dokta anaenda kwenye sehemu yako.
Hayupo huyo. Kumbe nikikutana na timu nataka niheshimu na mimi nicheze kwa makini. Lakini pia ni nidhamu. Mpaka umekuwa jimboni umekuwa na nidhamu. Lakini inapokuwa mfano mdogo hapa ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Hii mechi ya kirafiki ya kusema mtu unanuna. Kasirika. Lakini afika mtu mpaka kocha anaongea mara mbili ndio kadi. Yaani unaonesha nidhamu tofauti kabisa. Kwa hiyo hatutaki kuona mchezaji yani na mimi nawapa mfano wa makocha na nyinyi mnaosimamia timu za jimbo. Hata kama ni mechi ya kirafiki, ukiona mchezaji anaonesha nidhamu mbovu, atatuonesha nidhamu mbovu hata kwenye mechi za nje. Mpeni hata usimamizi wa kusimamisha mtu ndani ya miezi mitatu, hata miezi mingapi, atuache kidogo aone ile kuhamisi wenzake. Hata wiki mbili, hebu tuachane na sisi. Inakuwa ni discipline kwa mchezaji mwingine yoyote yule. Yaani maana yake tunakutujua katika mchezo huu ni mchezo wa kirafiki. Na baada ya mchezo wa kirafiki kuisha, basi inakuwa ni fair play. Yaani tucheze kama vile fair play. Lakini ukicheza kama vile vita, hata kama ukucheza katika mechi, ukishacheza ukiwa ushakuwa na mhemko wa hasira, hutacheza katika mudi yako. Utacheza tofauti. Kwa sababu utakuwa unababui kwa hasira. Sasa hapo umwangalie unambabua kwa hasira. Mwisho wa siku unaosha pembeni. Lakini wewe ukitaka kuwa mchezaji mzuri, ni lazima kwanza uondoe hasira, lakini pia ujiamini. Watu wa Msige leo ni wachezaji wazuri. Tuliwafanya testing yao katika Mikocheni kule. Yaani kila timu ilikuwa inakuja pale Mikocheni walikuwa wanapiga sita. Walicheza kuanzia asubuhi hii mnaiona hapo, mnaona nimepiga 13. Lakini imeenda pale Mikocheni imecheza timu zaidi ya timu ngapi? Zaidi ya timu 4 au 5. Kuanzia saa 2 asubuhi wamecheza pale wanapiga sita sita mpaka mwisho na walishinda wao. Walikuwa na ushindani pale cha 300,000 wakichukua wao kila kitatu kingine. Kwa hiyo ni sehemu ambao nao pia kusema na sisi pia tujipime pime kale kahela. Na sisi hivi tunaweza tukasema huku naweza mkajiona hii mnaweza ngoja mcheze na watu ambao wako zaidi ya nyie, muone wapi mnataka muongeze nguvu. Kwa hata wale walimu ambao walikuwa na timu hii ya Msige wamejifunza kitu fulani hapo. Kwa hiyo usibweteke ukimpiga mwenzio ukajua si mimi ni bora zaidi kuliko mwingine. Kuna watu wengine bora zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo kila siku mnavuta katika mazoezi, msiache mazoezi. Yaani siri ya mchezo huu ni mazoezi. Alafu pili vile vile tumesema sasa hivi hata hiyo Queens, Msige Queens tutafika tutenge tu muda. Sababu hapo kuita huko itakuwa ni kazi. Ila sisi tukitenga muda wa siku fulani tutakwenda huko huko kwao. Bado wana vitu vingi atakuwa wajifunze, hasa udakiaji wa mipira kifuani. Mipira ya kifuani ukidaka tu jimbo mtapasuka kifua. Hawana mipira kama kiume. Sasa ukiwa kifua chako ti mara tatu tu chali unaomba maji ya kunywa. Kwa hiyo pia kuna tekniki ya udakaji wa mpira. Unaudakaje mpira wako usilete madhara kwenye mikono yako. Lakini huo mpira wako unaupozaje kabla ya kuudaka ili usianguke chini. Lakini na uokoaje mpira wangu nikiwa katika sehemu mbovu. Hata hii jimbo yenyewe si bado tutakaa nao. Lakini nashukuru timu wanaokaa nao wana train. Tena nawashukuru wachezaji ambao wana nidhamu. Walikuwa wengi lakini wale ambao wana nidhamu ndio wanaendelea kuwepo. Lakini yale mapungufu yake ambayo mapungufu yako nini analiacha. Yaani ukiwa mchezaji mzuri sikiliza unavyoambiwa. Wewe bwana wewe mvivu. Ukiambiwa mvivu usikasirike. Una kumbe mimi tatizo langu ni uvivu. Kwa niache uvivu nitakuwa mchezaji mzuri. Kwa sababu hata hapo Msige sio nyinyi ndio wachezaji wazuri pekee yenu, wako wachezaji wazuri kuliko nyie. Tutaendelea kutembea, tutaenda kuwaona wengine pia zaidi ya nyie. Tutawaongeza hapa. Kwa tukiona nyie ambao hamtaki hapa, hamtaki kujifunza, hamtaki kuwa wachezaji wazuri, tutawapunguza, tutaweka wale ambao wako tayari. Tunataka tuone Msige ya tofauti. Tunataka nyinyi ndio mwe chachu wa kusema na nyinyi pia kila kitu kikileta kwa cha China. Nataka nijaribu Msige Queens. Yaani ndio mnakuwa testing. Kama hapo kwa testing ya jimbo, nyinyi kule Msige ndio nyinyi ndio testing. Kila timu kitaka kucheza sema hebu tujaribu pale tunaiweza. Inapigwa sita sema sisi wabovu, naenda tafuta mazoezi tena. Sisi wabovu.
Lakini nyinyi mna msikia kuna jimbo, lakini nataka siku moja tukija kupita tena na jimbo hapa. Hawana pia piga na kupige. Tutakwenda kwenye Msige hiyo hiyo, tutaongeza baadhi ya vitu vingine. Watu wengine tutaongeza mle. Lakini tunapoongeza sio kama mnawaambia kwamba mkija mtawafunga hapa. Ila muje mjiandae kuwa yaani mwanangu nini sasa? Yaani mwanangu hivi tumejifunza kuna watu sababu hawa nilikwambia usiri hawa mazoezi lini na lini?
Ya Jumapili, Alhamisi na Jumanne.
Unaona ufanya hawana mazoezi ya Jumapili, Alhamisi na Jumanne. Wanafanya mazoezi yao kila siku hiyo wanafanya mazoezi. Sasa nyinyi mazoezi yenyewe hamfanyi kule mpaka msikie sikukuu au nusu finali. Ndio mazoezi yanafanyika kule. Huwezi kufanya na hawa watu. Alafu na pia watu kufanya mazoezi ili mfanye nao sasa vizuri sasa. Hata hawa ndio nimesema hata hawa pia kuna wachezaji ambao nimeona sasa hivi wameshaleta mazoea. Wabadilike pia. Ili tuongeze kasi hii tulikuwa nayo hapa. Mnacheza vizuri sana lakini kuna watu ambao wameleta mazoea. Tuongeze kasi. Kwa kasi hiyo ya kuongeza ni wachezaji ambao wanatoka kwenu nyinyi huko. Hao wanatoka huko kwenu tutawapunguza, tutaleta kwenye jimbo hapa. Kwa hiyo nyinyi hapo na Msige hapa leo nimeona kuna wachezaji hapa nimeona ambao tutaweza kufanya kitu ambacho nao pia wataongezeka kwenye jimbo. Sawa. Ambao na ukishaongezeka kwenye jimbo, maana yake kwenye Msige Queens hautakuwepo. Utakuwa huko huko. Maana nao wakija siku hiyo Msige Queens nao nataka uwatandike. Inaeleweka eh? Sio kama unaona hapa kuna watu wa Wazo, kuna watu wa wapi. Kwa hiyo wakija siku ya Wazo nao wanakaa pembeni wanatindika watu wa Wazo. Kwa hiyo maana yake tunataka sisi tuongeze kasi, tuongeze nidhamu. Kama mkiambiwa mna mazoezi kwa mmepanga, kama mmepanga mazoezi siku fulani, nenda kwenye mazoezi. Nyinyi kinachowasumbua nyinyi bado sasa hivi ni punzi. Kinachowasumbua sasa hivi pia nini ni ule, yani kujiamini kwamba ni daki au nisidaki. Mtihani nifanye nini? Nifanye maamuzi gani au nifanye maamuzi? Ndio hicho naambia umakini hapo. Umakini unaweza kufanya kitu, chukua chupa, chukua chupa rudi. Chukua chupa rudi. Mimi nimechoka. Yaani hii ni kutengeneza ubongo wako. Yaani ubongo wako unatumika kulingana na kukuelekeza. Chukua chupa. Bana, yaani chupa hii na. Yaani hii unaona kama ni chupa lakini tunakutengeneza akili yako. Kwa hiyo fanyeni mazoezi ambayo mkiandaa tutakuja. Lakini sisi tumesema sasa hivi tuko free kidogo sasa hivi. Tuko free, tutatembea sana kwenye sehemu mbalimbali za kata, lakini zetu tulizoziandaa. Ambao tukoandaa sasa hivi ni wapi na wapi? Kawawa. Lakini pia tumeandaa pia Msige
Na nani?
Na Kilimahewa.
Mabwe.
Eh?
Mabwe.
Na Mabwe. Na hizo timu zote hizo sasa tulikuwa tunatamani nyinyi Msige mnakuwa ni testing ya kwanza. Kabla mtu akija hapa utakutana Msige, mtandikana. Wanaona wewe shida shikana tuiteni jimbo, inakuja sasa jimbo. Sasa hakikisha mtu wa jimbo umekaa kwenye jimbo nidhamu. Yaani mwambie
Mtazamaji, kama nilivyokuahidi, nyuma yangu hapa nipo na timu bingwa, timu ambayo imeonyesha uwezo na nguvu zaidi haswa dhidi ya timu ya jimbo. Imejitahidi sana na kumpiga timu ya jimbo. Sitaki kuongelea mengi sana, nikukaribisha kukutana na captain. Captain, habari?
Safi.
Naam, kwa majina naitwa Sammy Brown, sijui unaitwa nani, unatokea wapi?
Majina naitwa Mwanahamisi Selemani, ni kapteni wa timu ya Msige Queens.
Ndio. Ndio.
Labda nianze tu kwa kusema tunajitahidi, japokuwa mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tunajitahidi na bado tunaongeza bidii.
Ndio.
Kwa hapa tulipofikia sio pabaya, lakini na imani ni mazoezi tu.
Ndio.
Tukifanya mazoezi kwa bidii, tuna uwezo hata wa kuwapita hata hao wapinzani wetu, japokuwa leo wametutangulia kwa magoli, sio mbaya, lakini na sisi tumepata, hatujatoka tupu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asante.
Sasa nikupongeze sana haswa katika timu hii ya jimbo haijawahi kupigwa. Kwa hiyo nyinyi ndio timu ya kwanza kabisa kumpiga. Hebu tujipongeze kwa kidogo. Kitendo cha kumfunga goli 3 ilikuwa sio kazi rahisi sana, hawa jamaa huwa wafungwage. Kwa hiyo niwapongeze sana na pia muongeze pale mbona mmepungukiwa. Mimi nawashukuru sana na pia nawatakia wakati mwema na safari njema mnaporudi huko nyumbani kwenu. Asanteni. Naam, kama nilivyokueleza hao ni nyuma akiongea captain wa timu ya Msige Queens wakiwa wamekijaribu kupambana na timu ya jimbo. Timu ya jimbo haikuwa rahisi sana, ila nao wameonyesha nguvu gani na kitu gani walichonacho. Usisahau kulike na kusubscribe channel yako. Waite Sammy Brown.